Naam, na kama njia mojawapo ya kuhakikisha utoshelevu wa chakula katika kaunti ya Turkana, makundi mawili ya wakulima kaunti hiyo yamepokea ufadhili wa jumla ya shilingi milioni 11 kuendeleza miradi ya kilimo, biashara na ufugaji kuku. Na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, wakulima wametakiwa watumie mashine walizopewa kuzalisha chakula na kujiendeleza kiuchumi.
Kaunti ya Turkana ambapo asilimia 90 ya wakaazi ni wafugaji wa kuhamahama imekuwa ikiathirika na kiangazi na baa la njaa.
Mambo ya jua imekuwa mingi sana, kwa sababu hiyo wanyama wakati napo tunakuwa na nyingi, tuna ni changazi inamaliza yote na tupate faida kwa hizo mbuzi.
Ili kubadili mambo na kuwezesha jamii kupata chakula, shirika la kitaifa kuhusu kilimo na ustawi wa maeneo ya mashambani NARIGP limewapa mafunzo makundi kadhaa ya wakulima, kando na kuwapa vifaa vya kulima katika eneo la Katilu.
Sisi tunakumbwa na changamoto ya ukame mara kwa mara, kwa sababu sisi ni wafugaji. Tumesema ya kwamba ili tukabiliane na makali ya ukame lazima tu focus kwa agro-pastoralism. Katika hali hiyo tutakuwa tuna cushion ourselves from the adverse impact of droughts.
Tinga tinga hili linafaa kulima zaidi ya ekari 2,000 ya mashamba.
Pia naomba county government kwamba zaidi ya yale ambayo tumefanya, kwa sababu hapa tuko na mashamba zaidi ya ekari 2,000, tukiweka nguvu na uwezo tutahakikisha kwamba hili jambo ambalo tunaongelea kila siku kwamba Katilu Irrigation Scheme inaweza kulisha Katilu pamoja na kaunti yote.
So hii mradi wa tractor haitakani ikufe baada ya waziri, mheshimiwa na project kutoka hapa. Inatakana kuendelea zaidi ya miaka zaidi ya sema miaka zaidi ya 5 ama kulingana na maisha ile tractor.
Kikundi cha wafugaji kuku cha Nataleng mjini Lodwar pia kimenufaika na shilingi milioni 5.5. Mradi huu unalenga kufuga kuku wa nyama na mayai, wafugaji wa kuku wakipata gari litakalowasaidia kupeleka mayai sokoni. Kaunti ya Turkana hutegemea mayai na kuku kutoka kaunti jirani za Trans Nzoia na Pokot Magharibi.
The drought is a cyclic thing. Now, diversifying the livelihood and bringing the issue of poultry on board is a key thing that will open other avenues for our people to be able to meet their food needs and also nutritional needs very comfortably.
Lakini tumeona kuku ni kitu kizuri kwa sababu unalea tu kwa karibu na unauza, unapata pesa, unapeleka mtoto yako kwa shule na pia unasaidika hata nyumbani.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, kaunti ya Turkana.